Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amewataka wanachama chama hicho kukilinda chama chao ili vizazi vijavyo vifaidi matunda ya uwepo wake. Dr. Bashiru amesema haya alipokuwa akimkabidhi kadi ya wanachama CCM Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye aliyerejelea kwenye chama hicho miezi michache iliyopita na kusema kuwa waasisi wa CCM wakikilinda ndiyo maana kimeendelea kushamiri hadi sasa, huku akiwasisitiza Watanzania kuendelea kufuata miongozo ya wataalamu afya ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Chetu kina historia kubwa ambayo inatakiwa kulindwa kwa nguvu zake zote, na walinzi wa historia hiyo ni sisi wenyewe wana CCM, kwa kauli zetu, kwa nguvu zetu, kwa juhudi zetu, na kazi hiyo ni ya kujitolea. Ninachowaomba wana CCM wenzangu, tujifunze historia ya chama chetu na ya nchi yetu, hasa tunapokuwa katika mazingira magumu kama ya sasa hivi ya kupambana na korona. Tuna historia ya kupambana na kushinda. Tuwape matumaini wa Tanzania kwamba tutashinda vita hii ya dunia nzima sasa hivi. Na kwa namna hiyo, nawaomba wana CCM muendelee kutii maelekezo yote ya wataalamu pamoja na miongozo inayotolewa na serikali.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameshukuru CCM kwa kumpokea na kumkabidhi kadi ya wanachama huku akiahidi ushirikiano.
Ninawaahidi wenzangu wa Dodoma, kuanzia tawi, kata, wilaya, mkoa na makao makuu, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM. Nitakuwa tayari kushirikiana na wanachama wenzangu kujenga chama chetu na kujenga nchi yetu.
Na mtazamaji, baada ya kupata taarifa hiyo kuhusu kiongozi mkuu, katibu mkuu wa CCM, sasa tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na ugonjwa wa korona. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Zitto amesema dunia hivi sasa imekumbwa na taharuki kubwa kufuatia virusi hivyo vya korona vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu katika mataifa mbalimbali duniani. Hivyo juhudi za serikali za kupambana na virusi hivyo lazima ziungwe mkono.
Ni lazima pia kuzuia msongamano wa watu kwenye huduma za usafiri wa umma. Na ninafahamu Watanzania wenzangu, ninafahamu kwamba watu wetu wengi wanategemea usafiri ama wa daladala na kwa yale maeneo yenye mwendokasi. Lakini tunaweza kudhibiti msongamano kwenye usafiri wa umma. Na nimemshauri Mheshimiwa Rais aruhusu sasa, aagize vyombo vyote vya usafiri kama mabasi makubwa na madogo, makosta, ambavyo vinamilikiwa na majeshi yetu, Jeshi la Wananchi Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, yatumike kubeba watu katika hali ambayo panakuwa hakuna msongamano.
Kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo amewashauri viongozi wa mataifa mbalimbali duniani kuchukua hatua za haraka za kuzuia kasi ya maambukizi ya virusi vya korona na kwamba chama chake kipo tayari kutoa ushirikiano kwa serikali katika mapambano dhidi ya virusi hivyo. Tukiwa bado tunaangalia ugonjwa wa korona, sasa tuangalie uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam nini wamefanya. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona kwa kuhakikisha maeneo yote ya mikusanyiko na majengo yanayopulizwa dawa kwa ajili ya kuua vijidudu. Katika eneo la Kariakoo, kikosi kazi kinachoendesha zoezi hilo la upulizaji kimenyunyuzia dawa hiyo katika mitaa mbalimbali pamoja na maeneo yote yanayozunguka soko kuu la Kariakoo ambalo muda wote lina msongamano wa watu.
Dawa zinapulizwa katika maeneo hayo ni pamoja na zile za aina ya maji na moshi. Katibu wa Jumuiya na wafanyabiashara nchini Abdalla Mwinyi pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Suleiman Makongoro ameipongeza serikali kutokana na jitihada zake zinazofanywa katika kukabiliana na virusi vya korona.
Jambo hili ambalo linaendelea, ambalo nami nimeshiriki kwa niaba ya wafanyabiashara kote nchini, ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa hatarishi, ni ugonjwa ambao naamini kila Mtanzania anaufahamu kwa sasa kutokana na umaarufu. Umaarufu wa ugonjwa huu unatokana na kuua kwa haraka sana. Dunia nzima iko kwenye taharuki. Kwa hiyo serikali kuchukua juhudi hizi za kuhakikisha zinapulizia madawa ya kuzuia ugonjwa wa korona kwenye maeneo ya biashara na makazi ni jambo la muhimu sana ambalo Watanzania wote tunapaswa kuunga mkono.
Kwa hiyo kuweka tahadhari kama hii, serikali imeona kuweza kupuliza madawa kwenye maeneo ya biashara na maeneo ya makazi ni jambo muhimu katika kuokoa afya za wananchi na wafanyabiashara.
Na mtazamaji, tukiachana na ugonjwa wa korona, tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na tanzia. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wameongoza wananchi katika mazishi ya waziri kiongozi mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Brigadia Jenerali Ramadhani Haji Faki iliyofanyika kijijini kwao Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Awali Rais Shein aliungana na viongozi wa dini na wananchi mbalimbali katika sala ya kumsalia marehemu Ramadhani Haji Faki katika msikiti wa Mushawar Mwembe Shauri mjini Unguja. Sala iliongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Akisoma wasifu wa marehemu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais Zanzibar Mohamed Aboud Mohamed amesema kuwa katika uhai wake Ramadhani Haji Faki alitoa mchango mkubwa katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Brigadia Jenerali mstaafu Ramadhani Haji Faki alikuwa mjumbe wa kamati ya watu 14 ya chama cha Afro Shirazi iliongoza mapinduzi ya matukufu ya Januari 12 mwaka 1964 chini ya uongozi wa rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Ramadhani Haji Faki amefariki dunia Machi 28 mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika nyumbani kwa familia ya Waziri Mkuu wa zamani hayati Edward Moringe Sokoine kutoa pole kufuatia kifo cha Lazaro Edward Sokoine aliyefariki dunia Machi 28 mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na sisi hapa Shirika la Utangazaji Tanzania. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kesho linaweka jiwe la msingi la ujenzi wa studio za kisasa za televisheni katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam. Pamoja na uwekaji wa jiwe hilo la msingi, TBC pia itazindua rasmi mfumo mpya wa upashaji habari nchini. Safina Yasin ameandaa taarifa hii ambayo unaitazama.
Saa chache kabla ya shirika la utangazaji Tanzania TBC kuingia katika historia ya mabadiliko ya mfumo mpya wa upashanaji habari nchini, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanasema hatimaye kilio chao cha muda mrefu kimepata majibu.
Watu wanapenda TBC kwa sababu inaelimisha watu na kuna sehemu na vijana wote wanapata miongozo huko, wanaelimika huko, ndio maana watu wanapenda. Hata kama ni kuborea tena muborea, lakini sisi tunaona TBC iko vizuri.
Taarifa habari kwa ujumla ni mzuri, lakini na mapungufu. Upungufu wake inakuwa na matangazo mengi, lakini taarifa yenyewe inakuwa ni fupi, inakuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo ningependa muda wa taarifa ya habari uongezwe kutokana na matangazo jinsi yalivyo na taarifa ya habari inavyokuwa fupi.
Wako wengine ambao wanasema wanaona hata hiyo kesho ni mbali, kwa kuwa wana hamu kubwa ya kuona Ardhio imebeba kitu gani.
Mimi nina hamu sana ya kujua kipi kilichoandaliwa na Aridhio, na nina hamu sana sana yani, kwa sababu huwa nafuatilia habari zenu.
Nao baadhi ya watangazaji wa TBC wanazungumzia jinsi wanavyokuja kivingine katika uwasilishaji wa habari.
Kwa sababu kwanza tu mfumo wenyewe unanifanya niwe tofauti, kwa sababu inaitwa bumping style of presentation. Ni style ambayo inamfanya mtangazaji aongeze ujasiri zaidi.
Lakini pia kuipeleka taaluma ya utangazaji wa televisheni katika zama mpya kabisa ambazo usasa wa kimatangazo unaenda ukizingatia maadili, lakini pia na kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa kwa kiasi kikubwa.
Mabadiliko yanakuja kumpa mtazamaji fursa ya kufahamu zaidi. Ameshajua ndio tukio limetokea, lakini kuna nini zaidi, kile ambacho hakiguswi na mitandao ya kijamii.
Fuate kwenye TBC Aridhio.
Kwa ukweli na uhakika zaidi.
Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.
Bila shaka mtazamaji, kesho Machi 30 tutaleta mapinduzi makubwa katika upashaji habari. Mwonekano wetu sisi Samaila na wengine hautakuwa kama ambavyo unatuona, tutakuwa tofauti zaidi. Kwa hivyo kesho saa 1 kamili jioni usikose kujiunga nasi TBC Ardhio, tutakuletea mubashara kabisa. Tuangazie taarifa nyingine ya habari. Mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini lilopo mkoani Kilimanjaro kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Anthony Komu ametangaza kukiama chama hicho na kuhamia chama cha NCCR Mageuzi mara baada ya kumalizika kwa kipindi chake cha sasa cha ubunge. Komu ametangaza uamuzi huo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari.
Ninaweka bayana kuwa nitaondoka Chadema mara nitakapomaliza kipindi changu cha ubunge, kwa kuwa ninao wajibu wa kisheria wa kutumikia jimbo la Moshi Vijijini mpaka uchaguzi mkuu ujao utakapoitishwa. Na kwa sababu hiyo ifahamike pia kuwa sitagombea ubunge kupitia Chadema, na ikiwa nitatakiwa kugombea ni nafasi yoyote, nitafanya hivyo kupitia chama cha NCCR Mageuzi.
Ameomba viongozi wa chama cha NCCR Mageuzi kumpokea kwa kushirikiana naye katika kuimarisha chama hicho pindi atakapokihamia. Tuangalie taarifa nyingine tukitoka Kilimanjaro sasa tugeukie mkoa wa Kagera. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amezitaka halmashauri zote za wilaya mkoani Kagera kuongeza jitihada za makusanyo ya kodi ya ardhi baada ya mkoa huo kufikia asilimia 23 tu ya makusanyo hayo. Naibu Waziri Mabula amesema hayo katika ziara yake ya siku moja mkoani Kagera alipokuwa akizungumza na watendaji wa wizara hiyo pamoja na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Charles Mwebea.
Masijala ya ardhi ya manispaa ya Bukoba kilikuwa kituo cha kwanza kutembelewa na naibu waziri huyo wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula, ambaye anaelezwa changamoto mbalimbali zinazokwamisha makusanyo ya kodi ya ardhi.
11,065
Kwa nini vingine havijaingia?
ndio tunaendelea kuingiza.
Last time niliwaambiaje?
Tulikumbwa na changamoto hapo katikati, wenzetu wenye password za mfumo wawili walihamishwa na mmoja akasimamishwa kazi. Kwa hiyo akawa amebakia mmoja tu madam ambaye sasa ndo akawa ameshikilia kitengo, kwa maana sasa shughuli zote akawa anafanya yeye.
Kisha ni katika kikao na watendaji wa wizara hiyo pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za mkoa wa Kagera, ambao wanamueleza naibu waziri Mabula sababu mbalimbali zinazofifisha makusanyo ya kodi ya ardhi.
13 kwa sababu kwa eneo la Karagwe kimsingi hakuna sehemu ya kupima maeneo mapya. Sehemu kubwa tunayofanya ni kurasimisha maeneo ambayo tayari yana wenyewe.
Kwetu sisi hapa kimsingi hatuna ardhi ambayo iko huru ya kuweza kupanga. Kila kipande cha ardhi kulingana na land tenure ya Rubanja, unapokigusa maana yake unagusa migogoro.
Maelezo hayo hayakumridhisha naibu waziri Mabula na kusema,
Kwa mwendo huu wa wakurugenzi hatuwezi kufika. Haiwezekani mkoa mzima. Tuko sasa kwenye mwezi wa tisa, wa mwezi wa tisa, kwa maana ya kufikia mwaka mzima kukamilika, tuna asilimia 23 ya makusanyo. Na hapa tukiangalia, tukienda halmashauri moja baada ya nyingine, na niombe sana wakurugenzi katika hili tuone aibu.
na kisha akatoa agizo.
Kwa naagiza halmashauri zote maeneo yenu yote ya biashara Yapimwe, yachukuliwe hati na yaanze kulipiwa kodi. Nyinyi ni sehemu pia ya ukwepaji kulipa kodi katika maeneo hayo.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Na mtazamaji, hebu pengine fuatilia hili kutoka Mtwara. Hali ya sintofahamu imeibuka katika kijiji cha Komoro, manispaa ya Mtwara Mikindani, baada ya bibi mmoja anayefahamika kwa jina la Aziza Yusufu kudaiwa kumtesa kwa nguvu za giza mtoto Samira Jafet mwenye umri wa miaka 10 na kumsababishia maumivu makali. Sintofahamu hiyo imemlazimu mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda kufika katika eneo hilo na kuwaondoa wananchi waliokuwa wamekusanyika na kuwataka kuwa watulivu wakati serikali ikilifanyia kazi swala hilo. Martina Ngulumbi anatujuza katika taarifa hii.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hii ndiyo stahili ya kutembea ya mtoto Samira Jafeti anayedaiwa kuteswa kwa nguvu za giza na kumsababishia maumivu kwenye kiuno na kushindwa kutembea. Rehema Damasi ni mama mzazi wa mtoto huyu.
Mpaka kufikia leo hii mwezi wa tatu kwenye tarehe 10 na mtoto mwenyewe ndo anazungumza kwamba mama, usipate shida kunipeleka mimi hospitali, kunifanyia madawa, mnaniumiza tu, mimi mtu fulani ndo alioniumiza. Mtu fulani eh. Sasa mtu fulani huyo vipi? Asema alikuwa ananichukua kwa mazingira ya kichawi, ananifundisha, ananichukua napita naloga naye, ananirudisha, ananichukua napita naloga naye. Kuna vitu baadhi alinituma kupitia kwa bibi yangu, nikavichukua vile vitu nimpelekee. Kwa hiyo nilivyokataa mimi nikaona vile vitu vya hatari, nikaogopa. Nilivyokataa ndo akasema ananipa adhabu.
Shutuma zinaelekezwa kwenye nyumba hii ambayo anaishi Bibi Aziza Yusufu anayedaiwa kufanya kitendo hiki.
Shutuma zimezipata, lakini katika kuzipata hizo shutuma ndani yake hakuna ukweli, kwa sababu sisi hatukufuatana nao wao kwa waganga, wao ndio waliokaenda kwa mganga, kaonekana huyu bibi ndo anamtesa mtoto. Kwa hiyo sisi hatuna uhakika na swala hilo, na sisi hatulijui.
Majirani wakazungumzia tukio hilo.
Huyo bibi amponye huyo mtoto basi, yani ndio usalama utapatikana.
Uchawi uachwe, ndo maoni yangu.
Taharuki hiyo ikamfanya mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda akiwa na kamati ya ulinzi na usalama kufika katika eneo hilo.
Tuwe na subira, jambo hili liko mikononi mwa serikali, tunalifuatilia kwa makini kwa sababu ni jambo linalogusa usalama wa umma, ni jambo linalogusa mahusiano kati ya jirani na jirani, ni suala linalogusa uhai na afya ya mtu. Kwa hiyo tunalichukulia kwa upekee wake. Niwatake muwe na subira, limeshaingia kwenye mikono sahihi, tutalifanyia kazi hospitali na hata majirani. Pale utakapotakiwa taarifa yoyote, naomba tutoe ushirikiano.
Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.